Global Exclusive.
Msafiri Mbibo ni meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Kilimanjaro. Kwa mwaka huu 2018 2019, mwaka wa fedha, tuko tunatekeleza wajibu wetu wa kisheria hapa Kilimanjaro, na ziko changamoto kadhaa ambazo hatuwezi tukasema kwamba ni vitu vinavyotuzuia kutengeneza kufanya kazi zetu, lakini niseme kwamba mwarobaini wa kuondoa aina yoyote ya malalamiko au mtu kuhisi kwamba hakutendewa vizuri katika makadirio ya kodi ni matumizi mazuri ya mashine za EFD za kielektroniki, kwa sababu ukiuza kila mauzo yako ukiyafanya kwa kutumia mashine ya kielektroniki ya EFD, hakuna namna ambavyo maofisa wa TRA watakuja kufanyia makadirio kwa kupitia makisio, kwa sababu kila kitu kitakuwa kiko ndani ya mauzo. Lakini pia ukinunua bidhaa zako kwa kutumia na ukapewa risiti za EFD, inakuwa ni rahisi kwa maofisa kufanya uwiano wa mahesabu kwa kutumia manunuzi na mauzo ulionayo. Tatizo ambalo tumekuwa tukikabiliana nalo ni pale ambapo watu wananunua bidhaa kwa ajili ya kuziuza bila kupewa risiti za EFD, kwa sababu ukinunua hivyo hizo bidhaa hauwezi kuziingiza katika hesabu za biashara yako. Na pia ukiziuza bila kutoa nini, kutumia mashine za EFD, maana yake ni kwamba taarifa zile zinakuwa hazikuingia. Lakini ofisa akija kukagua na akakuta kwamba kuna stock zile malighafi ambazo ni nyingi pale, atatumia makisio sasa kulingana na mali ambayo ama ameihesabu au ameiona katika duka lako. Na hii tunaongelea kwa wafanyabiashara wale wa kati ambao bado hawajawa wakubwa sana. Lakini hilo tatizo pia linakuwepo pia kwa baadhi ya wafanyabiashara wakubwa. Lakini sasa pia bado tumepata changamoto, watu hawatumii mashine za EFD. Kwa hiyo tunatoa wito watu watumie mashine za EFD ili kuepuka mvutano. Lakini hapo hapo kwenye matumizi ya EFD, watu wengine wamekuwa wakilalamika kwamba wanakadiriwa fedha nyingi kuliko kipato chao. Hili pia wanatakiwa walielewe vizuri. Usipotumia mashine za EFD, sheria sasa ndio inasema kwamba ukiwa umefanya kosa lile utaadhibiwa kwa kutozwa kiasi fulani cha adhabu. Kwa hiyo ile huwa sio makadirio, ile ni adhabu milioni 3 mpaka milioni 4 na nusu kulingana na ukubwa wa kosa lenyewe ambalo ofisa amelikuta. Kwa hiyo wasichanganye adhabu kutokana na matumizi mabaya au kutotumia mashine za EFD na makadirio ya kodi. Sasa wengi wamekuwa wanachanganya hiyo, akiadhibiwa anasema nimekadiriwa. Hapana, wapo watu ambao bado wanashawishika kutotumia. Lakini pia tujue pia kwamba wafanyabiashara wapya wanakuja. Yaani kila siku tunasajili wafanyabiashara wapya. Sasa wale wafanyabiashara wapya hatuwategemei kwamba eti watakuwa wamefahamu nini namna ya matumizi ya nini ya hizi mashine. Kwa hiyo tunawavumilia na kuwafikia ili kuwapa taarifa nini, kuwapa elimu ili wajifunze vizuri. Na hao wapya huwa hatuwapi adhabu mwanzoni, maana tunajua kwamba ndio kwanza wanaanza biashara. Jambo jingine ambalo labda ninajaribu kutaka kulitolea tahadhari ni watu wengine, baadhi, si wote, baadhi ya wafanyabiashara ambao wametaka kuchukua lile zoezi la ugawaji wa vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo maarufu kwa jina la machinga, wafunge biashara zao ili waje wachukue vitambulisho vya rais. Hilo si sahihi na ni kosa kabisa, tena kosa la jinai. Maana ni kutoa taarifa za uongo kwa mamlaka, na kutoa taarifa za uongo kwa mamlaka ni kosa la jinai. Kwa hiyo pia tunataka tutoe wito kwa wafanyabiashara ambao tayari wameshasajiliwa na TRA wasifunge biashara ili wakachukue vitambulisho vile vilivyotolewa na ofisi ya rais. Hapana. Kwa sababu hata rais amewapa vitambulisho ili waweze kutambuliwa na kuhudumiwa, wakue na wao baadaye waingie katika nini, katika kuchangia maendeleo ya taifa. Sasa ule moyo na mawazo ya kufikiri kwamba unatafuta namna ya kukwepa kulipa kodi, kwanza utakuwa unatafuta tu namna ya kutochangia maendeleo ya taifa. Sasa mtu raia gani ambaye anakuwa anataka kukwepa kuchangia maendeleo ya taifa? Kwa hiyo tunatoa wito ili tuweze kufanya vizuri. Niseme tu kwamba tunafanya vizuri kwa mkoa wa Kilimanjaro. Rushwa bwana ni tatizo ni tatizo, na wakati mwingine huwezi ukajua. Nasema ni tatizo kwamba ikiwepo rushwa inasababisha haki inaondolewa. Na haki inaondolewa vipi? Kama mtu alipaswa kulipa milioni 10, ukachukua milioni 2 ukamwambia alipe milioni 2, maana yake ni kwamba milioni 6 nzima za serikali zimepotea, milioni 8 nzima ya serikali imepotea, 2 umechukua wewe, 2 imelipwa serikalini, 6 amebaki nayo yule ambaye alipaswa kulipa milioni 10. Hilo ni tatizo kubwa sana na linapunguza maendeleo ya nini makusanyo ya serikali, lakini pia linasababisha watu wengine, yani linaharibu ile tunaita compliance culture, ile tabia ya ulipaji wa kodi, kwa sababu mtu mmoja akiona kwamba kuna mtu fulani ana biashara kubwa lakini kalipa kiwango kidogo cha kodi na hajui yeye amefanya mbinu gani mpaka akalipa kiwango kidogo cha namna hiyo. Sasa na yeye anakata tamaa, anaona kumbe mimi kwa nini nilipe nyingi wakati kuna mwingine ambaye ni mkubwa kuliko mimi, yeye analipa kidogo. Lakini unakuta sababu yake ni rushwa. Ofisi yetu hii ya Kilimanjaro hatuvumilii rushwa. Na mkakati wa kwanza, kila vikao vyetu tunapokaa ni lazima tuongee habari ya rushwa na maadili. Ni lazima, yani hakuna kikao ambacho tutakaa na wafanyakazi tusiliongelee. Maana unajua wakati mwingine watu wanaona aibu, wanaona kwamba labda tutakuwa tunawatuhumu. Hapana, ni lazima tuwakumbushe kwamba rushwa ni adui wa haki, na mtu yeyote ambaye tutamkuta amejihusisha na rushwa tutashughulika naye, yani bila kumhurumia wala kunini wala kumuonea haya. Hilo ni jambo ambalo tumesha li address wazi kabisa kabisa. Kwanza unajua kujisikia, nilikuwa shocked kwa sababu sikutegemea kwamba kikao kile kingeweza kikanitangaza namna ile. Kwa hiyo unapata shock kwanza, lakini ukiwa shocked basi mtu mzima una stabilize baadaye, una maisha yanaendelea. Lakini niseme tu kitu kimoja kuhusu hiyo, maana kumekuwa pia kuna maoni mengi juu ya jambo hilo. Watu, kwa sababu watu ni rahisi kutoa maoni kwenye jambo ambalo hata hawalifahamu, yani undani wake hawaufahamu vizuri. Maana kuna watu wamekuwa wengine wakisema kwamba lakini alikuwa anachukua, lakini ile pesa yenyewe ilikuwa kidogo. Sasa kidogo ndio ichukue. Maana ukisema kwamba pesa ilikuwa kidogo, maana yake ni kwamba wewe huwa zikija kidogo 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 unazichukua. Lakini jambo jingine ni kwamba mimi ninamshukuru Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu kwa kitendo alichokifanya maana yake ni kwamba kina nipa nguvu kwamba jambo nililolifanya mimi lilikuwa ni sahihi. Unajua wakati mwingine unaweza ukafanya jambo alafu ukabaki huko peke yako, wewe na nini na kamanda wa TAKUKURU mko wenyewe wawili, alafu unajiuliza hivi watu wengine wanawaza nini juu ya nini ya jambo hili.
Kwa hiyo ile ilinipa nguvu sana sana kwamba nilifanya kitu sahihi mpaka kikatambulika na kiongozi wa nchi. Lakini vitu hivi pia vina Mungu. Kuna watu wengine wanasema rais amempongeza mtu aliyekataa rushwa kidogo. Vitu hivi vina Mungu. Hivi kwa nini? Kuna watu ambao naamini kwamba wamekataa pesa nyingi zaidi ya hizo. Kwa nini Mungu aliruhusu rais aichukue lile jambo kwa nini na kulisema hadharani? Kulikuwa kuna dhamira ya kweli ambayo Mungu aliiona ndani yake na akamuongoza kiongozi wa nchi kuweza kulitangaza hadharani. Nashukuru sana.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, najua taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Mwizi!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ane/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.